State of the Nation area Kasarani, naitwa Diana Ngira from Kasarani Social Justice Center. Mtaniruhusu tu sauti imeenda kidogo but nitang'ang'ana. Kwetu nikianza na insecurity. Insecurity nikisema namaanisha manjege, mapolisi wanatushika sana. Vijana ukipatikana hata watu watano mumekaa mahali, hiyo inaonekana like a threat. Mnashikwa, mnaenda kuandikiwa, mnaandikiwa zile vitu, hata ukienda pale kwa OB unashtuka. Ukiwa na pikipiki, vitu mingi zenye wanakunina, vijana wenye wako na boda sana sana wanaumia. Uko na kazi yako, ni mzee amekupatia bodaboda ndio ufanyie kazi, unadhulumiwa na karau, mwenye boda anataka do yake, unashindwa utatafutiaje familia yako. Then tukikuja kwa mambo ya shule Kasarani, hey, watoto kuingiza shule ya government. Mimi kuingiza mtoto naitishwa 10K. Niingize mtoto grade 1 ama PP1 10K. Saa hizo sina mshahara, sina kazi, mi ni ule mama fua. Naenda kutoa wapi? Hapo ndo mali serikali imetufikisha. Pia nikiongelelea pia story ya shule bado unakuta tuko na marefugees sana sana. Kasarani imehold the largest nini ya marefugees. Juu hao sijui utoa do wapi. Mtoto wako wewe ni Mkenya, si tunajitanga host, wewe ni host, but wewe huwezi pata chance ya kuingiza mtoto shule ule refugee anaingiza. Hatukatai kudiscriminate, but mimi kwa nini nikataze kuingiza juu sina do? Mambo ya eviction ilitufikia sisi pia kama wana Kasarani. Maji ilitukuta. I'm telling you, naambiwa unaevictiwa kujengewa affordable housing. Kwa hivyo hiyo yangu si affordable na nilimanage. Sasa sijui gava inatakaje. Na mimi mwenyewe nimeijenga, nimeimanage, nimeng'ara, but ananiambia anataka kuniweka affordable housing, so nashindwa hiyo difference yake na yangu ni gani? High cost of living. Kasarani sisi tunanunuanga nyanya moja 50 bob. Sisi watu wengi tunavuka Dandora ama tuende Korogocho. Unaenda unafulia msee. Unaenda unafulia msee bado anakunyanyasa. Umelipwa 500. Sukuma ndio upike kwa nyumba, sukuma ni ya so. Nyanya moja ni 50 bob. Utanunua sukuma ama utanunua nyanya? Unga yenyewe imepanda. Mi hata siku hizi sijui kama natumianga gasi, mutumia kuni. Mi huenda pale Kasarani natafuta kuni naenda napikia because nini imekuwa juu. And then nikuja kwa story ya GBV Kasarani iko juu sana. Watu semanga Kasarani ni kwa mabombe. Nakwambia huko ndio kuna kwanga na ghetto. Hiyo ubombe ni kusema tu huku nje hakuna. Huko ndio ghetto. Story ya GBV nikiongelelea, niko na recent case yenye kama refugee ameenda kureport kwa police station, hawezi saidika. Hawezi saidika, imagine. Na saa hizo ni Mkenya ndiye amemuoa, amemdhulumu, ukienda kuripoti karao mwenyewe anakuambia huyo ni wa wapi. Saa hii niko na kesi pia 13 year old mwenye ameshikishwa ball na kuambia unaenda kuripoti karao hataki kukusikia. We ni ule mama anapendanga kupiga kelele akitoka kwenda kuandamana huko nje. We ni ule mama kuharibu maboma za watu. Hapo ndo mali polisi wametufikisha Kasarani. Nikikuja pia story ya GBV imekuwa chang'aa kwetu. Mnasemanga Mathare ndio upikwa. Hey, kujeni kwetu ndio mtajua upikwa. I'm telling you, wazazi unakuta first born wa hiyo nyumba ako 13 ama 12 years old, yeye ndio mama. Because buda na mama wanaishi kule. Anapata ile ya 10 bob mrambe. Na kuna hizi zingine zenye zinapikwa. Asubuhi mtoi aende amke ashughulike, aende atafute mamake mali yako ndiye ampeleke shule. Sisi kama Kasarani Social Justice tuliungana, kuna venye si usaidie, tunaendanga kwa mashule. Tunatafutia watoto wenye wazazi hawajiwezi wapate nafasi ya kuingia shule, angalau Wapate ile tu masomo kidogo, because hata kikaa home atasaidika aje? Mimi mwenyewe sina mshahara, mimi silipwi. Lakini mtu akigonga mnini wake ama nini, ni kwangu saa 8 inagongwa. So mimi ni karao, more of karao hata kushinda ule msee analipwa. Aulali uko tu mahali hata kazi yako umeenda kunini unapiga, kuna mama nataka kujifungua, nakwambia ni wewe ndio unatafutwa. But silipwi. Hakuna mali niko na mshahara, ati nangoja kwenda mkutano kidogo nilipwe punch. Punch utakulia hiyo already fair, unafika home na 100. Na si ya kila siku. Nikikuja kwa mambo ya hosi. Kasarani tuko na health center, sijui ilijengwa mwaka gani. Na hiyo hosi, imagine mimi nikitaka kujifungua mama msee napeleka mimi ni community worker. Nampeleka Mama Lucy, nampeleka Njiru, ile hali Kasarani we have even tuko na nini ya kujengea na hakuna, iko tu hapo. Hatuna maternity ward, imagine. Mimi navuka Dandora kuleta msee akuje jifungue na Kasarani, a big name. Sikia tu hiyo jina. Alafu pia tuko na story ya refugees. Refugees hata kama tuna host. Hawa watu wametuharibia biashara na makazi. Mimi nilizoea kwenda Mama Fua naweza charge 1000, lakini umama naenda nalipwa 150. Unafikiria ule ataniita? Yeye analipwa 150, yeye bora tu alipwe. Yeye angalii kitu ina sustain watu wengine. Mimi hufanya kazi ya kuweka tiles. Siwezi enda unaambiwa kuna msee anaweza weka hiyo tile, umeng'ang'ana umeinama, kuna msee anaenda kuweka hiyo tile na 300 ama 350. Wewe umeenda kuitisha 1500, nani atakuitisha, atakuita job? Alafu serikali inashinda kutuambia vijana wanaandikwa kazi. Ni kazi gani? Saa hii kuna kazi ya Climate Works. Si iko? Ni wangapi wameandikwa? Because hii sasa inakuja kwa administration, tukikuja kwa mambo ya machifu. Mimi kwetu kuna ukabila. I'm telling you, Kasarani kuna ukabila. Sorry to say. Mali niko kama wewe si vocal huwezi itwa. Kazi mtaani ukienda kuangalia like 99% ni Wakikuyu. Nilienda kucomplain kwa ofisi. That's why nilichukuliwa. Because nilienda kucomplain. Kwa nini naweza kuwa nataka kuniambia Kasarani alone ni Wakikuyu ndio wanakaa? Si tuko makabila wote na Kenya ni sasa tukianza hivyo. So hata tukisema mambo ya story ya state of the nation, manze si tunaumia tu, sijui itakuwaje. Sijui tunangoja nini. Kama umeamua manze kuamka, iseme tu saa hii. Tuko ready kusonga.